Na kwangu mimi naweza nikasema haikuwa mbaya, lakini na pia wana vijana wengine wanahitaji hiyo nafasi kwa sababu wengi wana ndoto na wenye ndoto lazima nao wapate kwa wanapohangaikia. Sawa, kwa hiyo kwangu mimi niliplay nafasi yangu nikihakikisha kwamba natakiwa nifanye kile ambacho nakihitaji, na nilijitahidi kwa nafasi yangu kuweza kukamilisha kile ambacho nakihitaji. Na mimi ni mtu ambaye sikogo violent sana. Yani hata ukiangalia record zangu mimi sijawahi kuwa mtu ambaye nina mavurugu vurugu au kujibishana na watu kufanya. Mimi obviously naenda straight, naenda polite, naenda vile ambavyo nadhani tunaweza tukasolve. Hakuna kitu ambacho kinashindikana. Umeelewa? As long as mkipea time ya kusikilizana, lakini mkiwa mna shout maana yake mtakuwa mnapiga makelele. So everything was easy. Na kwangu mimi everything is easy because hata sio leo tukuagana, popote pale tunaweza tukakutana tukasalimiana tukaagana na maisha yakaendelea. Unaweza tukakaa hapa nyewe baada ya interview tukaagana vile vile, you understand? So kwangu mimi I thank God, na kama Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu anavyosema kazi ziendelee. Kwa hiyo inabidi kazi ziendelee.
Kijanja sana.
Sawa, Country, kuna swali hapa kidogo Country.
Yaani point yangu ni hii hapa. Point ya hao ambao walikuwa wanataka kusikia ni kwamba ulivyovunja mkataba kuna fedha yoyote ulitakiwa kulipa na ulilipa, ama kulikuwa kuna hiyo fedha, yani una hati miliki ya kazi zako?
Yeah, actually nina miliki za kazi zangu zote na sijalipa pesa zozote. Ndio maana nikasema unapopata time ya kuzungumza na kutengeneza kile ambacho kinaweza kikaenda kwa ustaarabu, basi mambo yataenda kistaarabu, lakini ukienda kishari mambo obvious yataenda kishari. You understand? Inategemea wewe unavyokuja. It depends how you treat somebody. Yeah.
Okay, Country. Ikitokea lebo inakutaka sasa hivi, unaenda?
Yeah.
Na kama unaenda ni kwa sababu gani? Kuna vitu bado hujatimiza? Na kama hauendi, kuna vitu gani ambavyo umepita kwenye lebo ambavyo vitakufanya usisaini kwenye lebo nyingine?
Cha kwanza mimi nimekuwa na ndoto kubwa sana. Yaani ukiniangalia hata historia yangu, hata watu wengi sana nadhani wana vision na kusema kwamba Country wewe unastahili kuwa na record label. Country kwa ukubwa wako unastahili kuwa leader wa vijana wengi. Ni kwa sababu nimeweza kusaidia watu wengi, sio tu kifedha. Mimi sina fedha yote, lakini pengine nimeweza kujaliwa mtu nikaweza nikampa connection ya kufika kumuona mtu fulani, akamwona mtu fulani na fulani na akaweza kufanikisha ndoto zake. Unaweza kuona kina Lunya wameweza kufanikiwa, umeelewa bwana, wamejifunza baadhi ya vitu. So kwangu mimi nimejifunza, yani nimejifunza namna ambavyo kwanza nataka niwe mimi, lakini mimi pia nakuaje, nataka nifanikiwe, na baada ya kufanikiwa nakuaje. Mimi ndoto yangu lazima niwe kuja na record label, lazima niwe na kampuni yangu, kwa sababu muziki ndo biashara ambayo nime experience kwa muda mrefu, so ni biashara ambayo naijua na sitofanya muziki kila siku, you understand? Kwa hiyo na pia kuna vipaji vingi sana mtaani vitahitaji sometime, na wanaamini, mimi nasumbuliwa na watu wengi sana wanaamini kwamba naweza nikawasaidia. So siwezi kufanya peke yangu, ndio maana tunaanza, na naamini kupitia mashabiki, kupitia kila mtu ambaye anatuona, waandishi na kila mtu, support ndio kitu ambacho kinahitajika ili niweze kufika pale ambapo tunahitaji na kusaidia watu wengine. Kwa hiyo kwa sasa sitohitaji kuwa chini ya mtu yeyote, nataka nijitengeneze mwenyewe. Ndio maana nimetengeneza team kubwa ambayo naamini itaweza kufanya kazi kubwa. Kwa hiyo watu watarajie vikubwa sana, na tuna ndoto ya kuwa watu wakubwa sana na kutengeneza majina ya watu wakubwa sana baadaye.
Sawa, Country, kuwepo kwako Konde, ulivyokuwa Konde Gang ilikuwa inakunyima kufanya kazi na record label nyingine, let's say Wasafi, ama Kiba ama sehemu nyingine. Yaani kuna vitu ambavyo ndio vikakusababisha ukaona hii contract siwezi kwenda.
No, lakini unajua sometime kuna vitu vina flow. Unajua mziki ulivyo ni una sides, you understand sometimes. Ni kama vile mpira tu, everywhere kuna Simba na Yanga, lakini mwisho wa siku yote ni Taifa Stars wakikutana. You understand? Kwa hiyo kuna namna ambavyo vitu vina flow tu venye mtu mwingine anasema ah, siwezi kufanya naye sasa hivi kwanza. Siwezi kufanya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilipungua by the time, you understand? Hata watu pia unaelewa kuna uwezi, yani kuna namna ambavyo kila mtu ana side yake, you understand? Na huwezi kumlazimisha mtu awe nani. Kwa hiyo kuna namna vilipungua, si, that's very true. Lakini ndio maana nikasema mimi katika vision yangu bado najiona ni mtu ambaye natakiwa niwe na speed kubwa, na hii speed inahitaji kufanya vitu vingi sana nikiwa niko huru, umeelewa? Kwa sababu ya vision ambayo nahitaji na kila ambacho nakihitaji, najitaji nijiaffiliate na kila mtu, you understand? Nahitaji nifanye vitu vikubwa zaidi. Yeah.
Ulivyotoka ule ukaribu, unaona kuna washikaji kutoka WCB wamesogea, kutoka kwa Kiba, yaani umetengeneza marafiki wengine wapya au wale wa zamani kutoka kwenye hiyo record label nyingine?
Uzuri actually mimi sijawahi kuwa na beef na mtu yoyote, yani in real speak sense, yani sijawahi kujiaffiliate na kitu chochote. Yani mimi naangalia sana maisha yangu na nimekuwa nikiplay part ya maisha yangu, na hata nilipokuwa kwenye kazi nilikuwa nafanya kazi zangu, ukiniangalia nilikuwa siwezi kujiaffiliate na kitu chochote. So kuna namna ambavyo unajua hata ukiwa mtu anaweza kucheki, mwanzo alikuwa kucheki. So hiyo obviously inatokea na imetokea. Yeah, kuna baadhi ya watu wamenicheki.
Diamond amekucheki. Yaani inasadikika hivyo, kama inawezekana Nasibu ameshakucheki bana dogo, Maamuzi poa au kuna kitu cha namna hiyo?
Bado.
Bado.
Lakini kuna story hapo kwamba kuna namna ambavyo Diamond alitaka kukusaidia kwenye albamu yako, ghafla ukaenda KONDE GANG, lakini yeye ndio amekufanya ukazuiliwa kufanya kazi na S2kizzy, kwamba S2kizzy anafanya kazi na Diamond, kwa ukienda kule kama kuna namna utaleta huko kwenye KONDE GANG.
Kiba.
Sasa hivi uko free na S2kizzy ndio ngoma ya kwanza amebless Speed.
Ndio maana nasema kuna namna vitu vina flow vyenyewe. Yaani unakuta vitu vinakaa tu vyenyewe. Yaani unaweza ukashangaa mtu akasema kwamba kajistukia tu kwamba unajua sasa mimi unajua ukiwa close, let's say mimi niko na Sheshe, alafu Sheshe labda akawa jifeel labda na Jimmy. Automatically mimi nikawa pale katikati, hao watu watabidi wa play tu part zao kimya kimya, yani kila mtu anacheza mwenyewe, you understand? Kwa hiyo kwangu mimi iliniletea kidogo wakati mgumu, lakini nilijitahidi kuplay part yangu because nilikuwa najua nini nataka kukifanya.
Hata show ulinyimwa kwa sababu nakumbuka miaka mitatu minne kuanzia 2019 kurudi nyuma, show zote za Wasafi Festival huwa ni wrap up moja wapo ulikuwa na ulikuwa unaamsha vibaya mno. Hii ulimisi sana stage kwa sababu kulikuwa unapata pia chance, hata shows ulipokuwa unacheki ulikuwa huwezi kukubali kwenda kuperform. Kibiashara hii ilikuwa inakuumiza kiasi gani?
Unajua actually usilenge tu labda Wasafi au nini. Mimi nataka show yoyote. Mimi ni msanii na kama msanii hata wakati naanza nilisema hata ikiwa birthday party ya kwako, as long as kuna maslahi yangu ambayo najua haya yanakidhi mahitaji yangu kulingana na event yako, tukikubaliana nafanya, you understand? Kwa hiyo obviously unapofanya kazi na ukakosa kitu au ukawa ufanye kwa ule ukubwa, pengine inaweza kukudistract, lakini unafanyaje? Sasa ukitengenezea mazingira ya kukuchanganya, maana yake haitakujenga, itakubomoa. Lakini ukifocus pia na kufanya mziki, pia hata thamani yako inapanda, sababu sometimes unaweza ukawa unafanya show nyingi, lakini pia zisi kuongezea ukubwa zikawa zinakupunguzia ukubwa tu.
Yaani kwa kifupi, kufanya kazi na label uliotoka ni bora kufanya kazi na washikaji zako wakina Sheshe kuliko kubaki pale.
Hiyo umenijibia.
Yes, country. Huko ulikuwa ndani umetoka, unaweza ukawa unawasaidia vijana wengi ambao wanatamani kuwa kule ulipotoka.
Yeah. Yeah.
Si kwa ubaya, story ni nyingi, wanadai pale ni kuna wengine wanasema ni sehemu ya kikundi tu, watu wamekusanyika, hamna mitonyo, sometimes ni ngumu kufanya project, yani management haijakaa vizuri kupush.
Yeah.
Weka wazi, wasaidie vijana ambao wanatamani kuingia, wakiingia wajue kuna tahadhari ipi ya kuchukua, kuna namna gani ya kujipanga. Hizo changamoto zipo pale, yani kuna hiyo ndio maana ikakufanya pia ukaona ndo speed haiendi utoke.
Cha kwanza unajua, naweza nikasema siwezi kuiongelea kwa ubaya kwa sababu tayari kibinadamu mimi sijatreatiwa vibaya kabisa, na kama nilivyosema kuna vijana wengi sana wanatamani hata hiyo nafasi ambayo nilipata, understand, na sijawahi kuregret, lakini kikubwa nikasema kila mtu ana vision. Mimi vision yangu nadhani ilikuwa very fast, yani jinsi ambavyo nataka namna ya ufanyaji wangu wa kazi wa especially kwenye rap game, haihitaji kuwa slow, kwenda slow, because game ya rap inahitaji ufanye ma freestyle, inahitaji ufanye vitu vingi sana ili uwe active. So kwangu mimi changamoto, kila sehemu kuna changamoto, lakini pia katika changamoto ndipo ambapo unajifunza. You understand namna gani, kwa sababu pia hata niko pale nimejifunza vitu vingi sana, namna ya kuendesha muziki wangu, biashara yangu zaidi, na naelewa namna ambavyo naweza nikaingiza pesa zangu kupitia muziki wangu. So I never regret, na namshukuru, nimeweza nashukuru record label nzima, nimeweza kupata experience ambapo naweza nikajua sasa naanzia wapi naendelea wapi. Kwa hiyo kwa kijana yeyote tu, cha msingi aangalie vision yake. Unajua ukiwa na vision yako, cha kwanza na ukisimamia ndicho ambacho kitakupa majibu, na sio vision yako kwako ambayo ukiambia niletee naweza nikaipokea ikawa nzuri, lakini pia lazima ujiangalie na wewe inakufiti vipi. You understand? Kwa lazima ujiangalie kitu ambacho unakivaa kinakutosha.
Tunaona hadi mic imekuja hii hapa kwa hiyo ni muda mrefu ni Mrs. Mic.
Niliita mic zote hapa.
Okay, Country, kuna kazi ambazo ulizifanya ukiwa Konde. Kuna zile picha tuliona labda uko na Davido, kuna Sarkodie, ni kazi ambazo tutarajia zitatoka au ndo zimebaki tena kuona?
Yes, of course, kwa sababu hakuna tatizo lolote, ndio maana nimeweza kuwasilisha kile ambacho nakihitaji na nimeweza kuwa huru na namiliki kila kitu, na project yoyote ambayo itatoka ni ya kwangu, basi ukiona nimefanya ya kwangu, basi ujue ni ya kwangu kabisa, yani no doubt, hata kama ambayo haijatoka, hata kama ilikuwa nyuma, zote ni mali zangu.
Lakini kazi zilifanyika fresh na Davido Sarkodie.
Sarkodie, yeah. David niliacha verse, lakini sina uhakika kama kashaingiza, lakini niliacha studio kwake.
So mahusiano na wewe walikuwa naye
Mi pia kwa sababu mi ni msanii, sikuwahi kubanwa wala sikuwahi kuambiwa kwamba bana inabidi no, jiongeze mwenyewe. Ukiwa msanii, rule number one, utakuwa jiongeze. Usiamini kama utabebewa kila kitu, yani ubebewe nguo, ubebewe viatu, no, lazima ujibebe kwanza, you understand? Kwa hiyo nilijiongeza pia na kutengeneza pia connections, so it was a nice experience, na nadhani kupitia record label ambayo nilikuwepo kwenye Gang nimeweza kufanikisha hilo, nimeweza kukutana na watu wengi sana, marafiki wengi sana. Sasa hivi na deal na wasanii wengi sana Nigeria. Yeah.